Na tabia baya. Asifiwe Bwana.
Amen.
Tabia baya kabisa. Hata kama niko kwa media naweza sema hivyo, kwa sababu hata ukiona ile mandazi inaibiwa, wasichana wetu wale tunalea watoto wetu wanakaa vibaya sana, ndio wanafanya vijana hata wamama wasichana wetu ndio wanafanya vijana wabaya sana, vijana kuliko wasichana ndio wanafanya makosa zaidi pale wakiimba hiyo mandazi yao kuliko wasichana. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ningeomba Mungu wakati huu kuna pigo la corona virus inapiga duniani kote. Ukiangalia Asia, ukiangalia China, ukiangalia Europe, ukiangalia Amerika, ukiangalia Italy, kila pahali duniani kote Mungu amenyosha mkono wake. Ningeomba wamama wote, wazee na wadogo, na wahubiri wale wanajiita wahubiri wa wamama, waonyeshe tabia mzuri, hiyo mfano yao. Lakini wewe ukijifanya wewe ni mama na wewe ndio unametobolewa masikio, wewe ndio unavaa ile sijui necklace ile kubwa sana, wewe ndio unajipaka midomo yako rangi, wewe ndio unajipaka sijui nini, wewe ndio unalea makucha yako kama sijui ya ile Nebukadnezar aliambia akakule nyasi. Na wale watoto umezaa wale wakina wasichana si watakaa kama wewe. Nilifurahi tu siku nyingine nikaona kitu kwa hiyo kwa nini runinga.
Runinga.
Mama moja akasema amechukizwa na wahubiri. Hata ikiwa alichukizwa na wahubiri, hata kama akiwa hapa ningeweza kumkanusa. Maandiko inasema mwanamke ajifunike kichwa chake. Alikuwa anasema wale wahubiri wakubwa ndio wanaharibu mambo. Akasema kuna mambo matatu imekasirisha Mungu alionyeshwa. Lakini kwa nini anakunusa watu na yeye hata yeye hajafunika kichwa chake? Asifiwe Bwana.
Amen.
Nitasema tu kwa sababu ni wakati wa kusema. Nabii Elisha hakujali, alisema mvua haitanyesha miaka 3 na haikunyesha. Na wakasema hata nikiuawa hakuna tutaona Mungu ni gani. Afadhali siku hizi tusema ukweli, tukitaka kuuawa tuuawe, lakini ukweli wa Bwana utimize. Kwa sababu Biblia sasa sijui inasomangwa hii inainama ama inainama ama inakaa namna hii. Wanataka tu kuhubiria watu vile wanataka. Ningehimiza wamama tukae vizuri ili Mungu akituangalia dunia iweze kupona. Asifiwe Bwana. Na kwa sababu sisi ndio wakozi tulipatia mzigo mzito wa kuzaa, ili mazao yetu ile tunazaa ikae mzuri na tuwafundishe vizuri, ili na Mungu akiangalia atuonee huruma. Na tena kwa sababu Roho wa Mungu ni mzazi na anatufundisha ni kukataa tunakataa, tumtii Roho wa Mungu. Na hasa wale wamama wanahubiria makanisani wajihadhari sana. Sitaki wanaume sana, kwa sababu mimi sijaona mwanaume anakaa vile maumbile yake anaumbwa na Mungu. Lakini wamama ningewahimiza, ukihubiria watu pale mbele ujihadhari sana. Usivae maramu, Bwana asifiwe. Usivae manguo isiyovaa, asifiwe Bwana. Usivae manguo inaonyeshana mwili, asifiwe Bwana. Na unakaa pale mbele ya hekalu, na wewe sasa wewe ndio unavaa ile mavazi, na mbele yako kuna wanaume wanakaa pale, wa vijana wako ule wamezaa wako pale, vitoto vyako vile vyote umezaa zimekaa pale kwa sababu wewe ni mama. Hata ikiwa umezaa mwana mtoto mmoja, wewe ni mama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningeomba wamama tukae vizuri, na tukikaa vizuri tutafanikiwa taji kama vile Mariamu alitajikiwa taji vizuri ya kuzaa Mwokozi. Bwana Mungu Baba alikaa tu mbinguni, wakaona ule msichana ndiye anaweza kuzaa Mwokozi. Na sisi tukikaa vizuri hatutazaa Yesu, lakini tutazaa matunda mema, na hiyo matunda itakuliwa na watu wa wale wengine, na dunia yote itapona. Mungu awabariki na atendee vyema. Asante.
Amen.